Nataka unifundishe leo neno.
You are a spirit.
Wewe ni roho.
A first man,
Mtu wa kwanza
he was not living out of God's presence.
hakuwa anaishi nje ya uwepo wa Mungu.
Let's say, me and you,
Labda tuseme mimi na wewe,
we are a first human.
sisi ndo watu wa kwanza.
Because of sin of the first man,
Sasa kwa sababu ya dhambi ya mtu wa kwanza
we were out of God's presence.
tulikuwa mbali na uwepo wa Mungu,
Not out of this land.
sio nje ya ardhi hii.
No, out of God's presence.
Hapana, ni nje ya uwepo wa Mungu.
When we are saying out of God's presence,
Tunaposema nje ya uwepo wa Mungu, tunamaanisha
we mean the Spirit of God,
Roho wa Mungu
he left human.
amemwacha mwanadamu.
There was a separation between a spirit of man and the Spirit of God.
Kulikuwa na matengano kati ya roho ya mwanadamu na roho wa Mungu.
That make the word out of God's presence.
Hicho ndo kikafanya neno nje ya uwepo wa Mungu.
Adam and Eve, they were not out of the land.
Adam na Eva hawakuwa nje ya nchi ya Edeni.
No, they were living inside of the land.
Hapana, walikuwa wanaishi ndani ya hiyo ardhi.
But what makes out of God's presence?
Lakini nini kikafanya wawe nje ya uwepo wa Mungu?
Let's say, read the Bible in the book of Genesis. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, awitukiza, akamtoa ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Praise God. Basi akamfukuza, akafanyeje? Endelea pale, nasema
Asema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Praise God, hallelujah. This is what I wanted. Praise God, hallelujah. God, he removed human
Mungu alimuondoa mwanadamu kutoka katika uwepo wake
from his presence because of the sin.
kwa sababu ya dhambi,
Praise God, hallelujah. Because of the disobedience of the human spirit.
kwa sababu ya kutokutii wa roho ya mwanadamu,
Praise God, hallelujah. Because they were human spirit and a God spirit.
kwa sababu kulikuwa na roho ya mwanadamu na roho ya Mungu.
Praise God, hallelujah. So what separates Adam from God's presence?
Kwa nini kilichomtenganisha Adam kutoka kwenye uwepo wa Mungu?
It's a human spirit.
Ni ile roho ya mwanadamu.
Praise God, hallelujah. He disobeyed the instruction of what? Of God. So automatically the Spirit of God left human.
Alishindwa kutii maelekezo ya Mungu. Kwa moja kwa moja roho wa Mungu akamwacha mwanadamu.
Praise God, hallelujah. So Adam, he was touching the land like the way we are touching now.
Kwa Adam alikuwa anagusa ardhi kama vile tunavyogusa sisi.
Praise God, hallelujah. So now, because Jesus, he came in the world
Kwa hiyo sasa, kwa kuwa Yesu amekuja duniani
to save, to rescue the spirit of man,
kuokoa roho ya mwanadamu,
the Bible is telling us, I think in the book of John chapter 3 verse 16, yeah?
Biblia inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Yes. Okay, God, he came again to love the world again,
kuupenda ulimwengu tena,
to love the spirit again,
kuipenda roho ya mwanadamu tena,
to love a human being again.
kumpenda mwanadamu tena.
I want to teach you the things of the spirit. I need you to understand.
Na nataka kukufundisha vitu vya roho, nataka uelewe.
I want to remove you from judgment
Nataka utoke kwenye kuhukumu hapa duniani.
in this world. I don't want you to live the life of judging people outside.
Sitaki uishi maisha ya kuhukumu watu.
I want you to live a beautiful life.
Nataka uishi maisha mazuri.
Continue.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Now, the Bible tells us.
Sasa Biblia inatuambia.
The Bible tells us.
Biblia inatuambia
God, he sent his only begotten Son.
Mungu alimtuma mwanake wa pekee.
And those whom who believe in him, they will have eternal life.
Na wale wanaomwamini watakuwa na uzima milele.
No matter what they will do,
Haijalishi nini watakachofanya,
no matter what will happen,
haijalishi nini kitatokea,
they will have eternal life.
watakuwa na uzima milele.
So now God is concerning more our spirit.
Kwa sasa Mungu anazihusisha sana roho zetu.
Is concerning more our spirit.
Anahusisha sana roho zetu.
Now God is, he came again to rescue our spirit.
Sasa Mungu amerudi tena kuziokoa roho zetu.
I don't know if you understand what I'm saying. Praise God.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
He's more concerning our spirit.
Anahusiana sana na roho zetu.
So what he lost in the Eden,
Kwa kile alichokipoteza kwenye bustani ya Eden ni mwanadamu.
it's a human spirit.
Ni roho ya mwanadamu.
Spirit of a human.
Roho ya mwanadamu.
Praise God. Hallelujah. I don't know if you're getting something I'm saying.
Sijui kama unapata kitu fulani.
So now, God, he came again.
Kwa sasa Mungu amekuja tena.
It is not our body accept Jesus.
Sio miili yetu ambayo imempokea Yesu.
It is our spirit.
Ni roho zetu.
When we confess, we say, I accept you, Jesus. It's not our body speak.
Tunapokiri kwamba tunakukubali wewe Yesu, sio miili yetu bali ni roho zetu.
To be our Lord and Savior.
Kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
It is not our body.
Sio miili yetu.
It's our spirit speak.
Ni roho zetu ambazo zinaongea.
Praise God. Hallelujah. Are we together what I'm saying? It is not our body speak.
Sio miili yetu inayoongea.
It is not our body accept Jesus.
Sio miili yetu ambayo imempokea Yesu.
It is our spirit accept Jesus.
Ni roho zetu ambazo zimempokea Yesu.
Praise God. Hallelujah. So eternal life is living in our spirit.
Kwa hiyo uzima milele unaishi kwenye roho zetu.
So now our spirit, our spirit is connected, is submissive with the Spirit of God through confession.
Kwa sasa roho zetu, roho zetu zimeunganika, zimejitiisha kwa roho wa Mungu kupitia ukiri wetu.
Praise God. Hallelujah. Repeat again.
Rudia, narudia kusoma, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ulimwengu.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Praise God. Hallelujah. Are we together? God, he did not send his only begotten Son
Mungu hakumtuma mwanake wa pekee kuhukumu ulimwengu.
to judge the world. Come.
Na neno lako ni pendo Yesu, nifundishe Bwana neno lako, nijazwe na wewe nikujue zaidi. Hey, yeah. Ninataka unifundishe leo neno.
Now, we are inside God's presence.
Ninataka
Sasa tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
We are inside God's presence.
Tuko ndani ya uwepo.
That time we were out, the place we were talking there.
Pale mahali tulipokuwepo pale tulikuwa nje.
We were out.
Tulikuwa nje.
We were what? We were out.
Tulikuwa nje.
Now we're in God's presence.
Sasa tuko kwenye uwepo wa Mungu.
So don't worry.
Kwa hiyo usio na wasiwasi.
You just walk.
Wewe tembea tu.
This is God's presence.
Huu ni uwepo wa Mungu.
We are inside God's presence.
Tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
We entered already through accepting Jesus to be our Lord and Savior.
Tumeingia tayari kupitia kumpokea tayari Bwana na Mwokozi wetu.
You will understand me what I'm saying.
Utaelewa ninachokuambia.
Praise God. Hallelujah. I want to teach you something.
Nataka nikufundishe kitu.
Are you hearing what I'm saying? We are in God's presence.
Tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
We are walking inside God's presence now.
Tunatembea ndani ya uwepo wa Mungu.
So don't worry.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Are we together? We are moving. We are inside God's presence.
Ninataka unifundishe leo neno. Ninataka unifundishe leo.
What I told you, say, at that time, we were out of God's presence.
Nilichokwambia sema katika ule wakati pale tulikuwa nje ya uwepo wa Mungu.
So after accepting Jesus to be our Lord and Savior, now we are inside
Sasa baada ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, Sasa tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
Are we together? You were walking inside God's presence.
Ulikuwa unatembea ndani ya uwepo wa Mungu.
What did you feel?
Je, umejisikiaje?
What was happening in your body?
Nini kilikuwa kinatokea kwenye mwili wako?
What you were feeling?
Ulikuwa unajisikiaje?
You were feeling good or pain?
Je, ulikuwa unajisikia vizuri au maumivu?
I was hurting, but I felt safe.
But something was hurting you.
Yeah.
Something was hurting you.
Yeah.
Giving you pain.
Giving me pain, but I knew I was safe.
Giving you pain. Yeah, you knew you were safe. You know, I wanted to tell you one thing.
Nitaka nikuambie jambo moja.
This is very important to us as a Christian.
Hii ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
When you are in God's presence, once you accept Jesus to be your Lord and Savior, it doesn't mean that when you are in God's presence, there is no way you cannot feel pain.
Unapokuwa katika uwepo wa Mungu, unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, haimaanishi kwamba unapokuwa katika uwepo wa Mungu hakuna namna hauwezi kujisikia maumivu, hauwezi kukutana na changamoto.
You cannot face challenge. Praise God, hallelujah. But what matters,
Lakini kinachojalisha,
are you continual with relationship with God?
je, unaendelea kuwa na mahusiano na Mungu?
Because what God is looking now,
Kwa sababu kile ambacho Mungu anakiangalia sasa
more
zaidi,
you unto him.
wewe kuwa ndani yake.
And this relationship is unbreakable relationship.
Na haya mahusiano ni mahusiano ambayo hayawezi kuvunjika.
Remember David said, when he entered in God's presence, he said, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Kumbuka Daudi akasema, alipoingia katika uwepo wa Mungu akasema,
He was not out of God's presence.
sio kwamba alikuwa nje ya uwepo wa Mungu,
He was inside God's presence.
alikuwa ndani ya uwepo wa Mungu.
So most of a human,
Kwa watu walio wengi tunajitoa wenyewe katika mahusiano na Mungu
we remove ourselves from the relationship with God because of human pain.
kwa sababu ya maumivu ya kibinadamu.
I don't know someone if you understand what I'm saying.
Sijui kama kuna mtu amenielewa ninachokisema.
Praise God. All of us, we face a human pain.
Sisi wote tunakutana na maumivu ya kibinadamu.
We face today
Tunakutana nayo. Tumekutana nayo leo
inside God's what?
ndani ya uwepo wa Mungu.
Presence. But we keep what? We keep moving on.
Lakini tumeendelea kusonga mbele.
We keep moving on.
Tumeendelea kusonga mbele.
This is what God is looking to us.
Hicho ndicho ambacho Mungu anakiangalia kwetu.
This is what God is looking to us.
Hicho ndicho ambacho Mungu anakiangalia kwetu.
So pain can be any kind of pain.
Kwa maumivu yanaweza kuwa ni ya aina yoyote ile.
Any kind of human pain.
Maumivu ya aina yote ya kibinadamu.
Praise God, hallelujah. Any kind of human what? Human pain.
Maumivu ya aina yote ya kibinadamu.
Any kind of human mistake that bring pain to a human being.
Maumivu ya aina yote ya makosa ya kibinadamu ambayo yanaleta maumivu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Any kind of human mistake that bring pain to a human being.
Makosa yote ya kibinadamu ambayo yanaleta maumivu kwa mwanadamu.
That's why Christian nowadays, we are busy judging one another,
Ndio maana Wakristo sasa hivi tunashughulika sana kuhukumiana,
not focusing in our relationship
sio kuwa na mlengo kuangalia mahusiano yetu
and helping those who faced a human pain.
na kuwasaidia wale ambao wanakutana na maumivu ya kibinadamu.
I say, when I say human pain, I mean any kind of human what? Human mistake that bring what? Bring pain.
Naposema maumivu ya kibinadamu namaanisha kila aina kosa la kibinadamu ambayo inaleta maumivu.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
when Apostle Paul,
pale Mtume Paulo
he was not born again, he has never faced a human pain,
hakuzaliwa mara pili, hakukutana na maumivu ya kibinadamu,
a deep human pain.
yale maumivu ya kibinadamu ya ndani.
But when he accepted Jesus to be his Lord and Savior, he faced a human pain.
Lakini alipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, alikutana na maumivu ya kibinadamu.
Open the same in the Bible that they beat Paul.
Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume.
Akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Sauli.
Wakajaribu kumuua nani? Are we together? Lakini yote alipata akiwa nini? Akiwa nani? Akiwa katika nini? Katika Kristo. Praise God, hallelujah. So most of us as a Christian, we fail to understand Christianity life
Kwa watu wengi kama Wakristo tunashindwa kuelewa maisha yetu ya Ukristo
when it comes in the time of pain, when it comes in the time of challenge.
inapofika wakati wa maumivu, wakati inapofika wakati wa changamoto, inapofika wakati ya changamoto
When it comes in the time of challenge, we don't understand our Christianity life because we are more in flesh.
hatuelewi maisha yetu ya Ukristo kwa sababu tuko zaidi mwilini,
We are more in human flesh.
kwa sababu tuko zaidi kuangalia mwili.
Praise God, hallelujah. That's why David said, nijapopita katika bonde nini la uvuli nini? Wa mauti, sitaogopa nini? Mabaya. He was saying, I will pass when I will be in the God what? God presence, not out of God presence.
Anasema nitapita lakini nikiwa katika uwepo wa Mungu, sio nje ya uwepo wa Mungu.
Praise God, hallelujah. So, your spirit now is connected with the Spirit of God.
Kwa roho yako sasa imeunganika na roho wa Mungu
Through accept what? Accepting Jesus to be your Lord, to be your Lord and Savior.
kupitia kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So what you need, even when you go to prayer,
Kwa unachotakiwa kuwa nacho kwamba unapoenda kwenye maombi kuomba,
when you pray, you are communicating.
unapoomba
It's no longer you praying.
unawasiliana, sio wewe tena unaomba,
It is your spirit, is the Spirit of God inside of you praying.
ni roho wa Mungu anaomba ndani yako, kwa sababu moja kwa moja
Because automatically, there is no human spirit can stand and pray 1 hour, 5 minutes.
hakuna roho ya mwanadamu inaweza kusimama na kuomba lisali moja, dakika 5,
Praise God, hallelujah. Until that spirit is connected with the Spirit of God.
mpaka hiyo roho imeunganika na roho wa Mungu.
I say we are in God's presence here.
Nimesema tuko katika uwepo wa Mungu,
We were walking.
tulikuwa tunatembea,
They were stone down.
kulikuwa kuna na mawe chini,
Praise God, hallelujah. Tree, grasses.
miti, nyasi,
So we were feeling pain when we were walking.
kwa tulikuwa tunasikia maumivu wakati tunatembea,
Praise God. But we still what? We still what? We still moving.
lakini tulikuwa bado tunaendelea kutembea.
So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hili?
Success
Mafanikio
of the Christianity is more when you are out of meditating the pain.
ya Mkristo yako pale ambapo hauyatafakari maumivu.
Praise God. Success of the Christianity,
Mafanikio ya Mkristo
you get more when you are out of meditating the pain.
unayapata zaidi unapokuwa nje ya kutafakari maumivu,
Because pain shoot down the Christianity life.
kwa sababu maumivu yanashusha maisha ya Ukristo.
It's only pain can shoot down your Christianity life.
Ni maumivu tu inaweza kumshusha chini maisha yako ya Kristo.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Your pain is only pain.
Maumivu yako ni maumivu tu.
Because if it was me, I send you to come here alone,
Kama ningekuwa mimi peke yangu nikakutuma uje wewe peke yako huku,
you could find yourself finding another way,
ungejikuta mwenyewe unatafuta njia nyingine,
to walk another way, a simple way.
kutembea njia nyingine, njia rahisi.
That is what is happening now in our Christian life.
Hicho ndicho kinatokea sasa kwenye maisha yetu ya Kristo.
That's why most of people, the instruction of God become difficult.
Ndio maana watu wengi maelekezo ya Mungu yamekuwa magumu.
Why become difficult?
Kwa nini yamekuwa magumu?
Because of pain.
Kwa sababu ya maumivu,
Because of challenge.
kwa sababu ya changamoto.
Praise God, hallelujah. If you are a Christian,
Kama ni Mkristo,
I'm telling you today,
ninakwambia leo
I'm teaching you today, nothing can shut down your Christian life more than pain.
na kufundisha leo, hakuna cha kushusha maisha yako ya Ukristo zaidi ya maumivu.
Nothing.
Hakuna.
So once you understand and know
Unapoelewa tu na kufahamu
pain Is my great enemy in my Christian life.
Maumivu ndio adui yangu mkubwa katika maisha yangu ya Kristo.
There is no way you can go down.
Hakuna namna ukashuka chini.
No way.
Hakuna namna.
And nothing can shoot you down.
Na hakuna cha kukushusha chini.
If you understand
Ukielewa
and you refuse pain to shut down your Christian life,
na umekataa maumivu kushusha chini maisha yako ya Kristo,
nothing can shut you down.
hakuna cha kushusha chini.
Why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
Because even devil
Kwa sababu hata shetani
is using pain, is using things that would bring pain, will bring cause
anatumia maumivu, anatumia vitu ambavyo vitaleta maumivu
in you in order to shut down your movement.
ndani yako, ili akushushe chini ile safari yako.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
when Jesus
pale Yesu
he was close to the cross,
alipoukaribia msalaba,
one thing he feel,
kitu moja alichojisikia, alijisikia nini?
what he feel? Eh? The presence of pain.
Uwepo wa maumivu.
One thing Jesus he feel,
Kitu kimoja ambacho Yesu alijisikia
the presence of what? Eh?
ni uwepo wa maumivu.
Of pain. Nothing Jesus he feel,
Hakuna kingine Yesu ambacho alikisikia,
but the presence of what? Of pain.
lakini uwepo wa maumivu. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 kuanzia mstari wa 36 nasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo
Do you get it? First thing he feel,
jambo la kwanza alilosikia
the presence of pain.
ni uwepo wa maumivu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
The presence of pain.
Uwepo wa maumivu,
Not outside of God presence, but inside God presence.
sio nje ya uwepo wa Mungu, lakini akiwa ndani ya uwepo wa Mungu.
We are Christian.
Ni wa Kristo.
We are serving God.
Tunamtumikia Mungu.
We believe in Christ.
Tunamwamini Kristo.
If we'll be ready for anything in our life,
Kama tutakuwa tayari kwa chochote kwenye maisha yetu
and in this journey of serving God,
na katika hii safari ya kumtumikia Mungu,
my dear, nothing can separate us from Jesus Christ.
Rafiki yangu, hakuna cha kututenga na Yesu Kristo.
One thing Jesus he feel, the presence of pain.
Kitu kimoja ambacho Yesu alikisikia ni uwepo wa maumivu.
But what makes him to move forward?
Lakini nini kilimfanya asonge mbele?
His love to God.
Upendo wake kwa Mungu.
Praise God, hallelujah. His love to what? To God.
Upendo wake kwa Mungu.
How much you love now, how much you love Jesus Christ.
Ni kwa kiasi gani unampenda Yesu Kristo?
Yes.
Ndio.
There is something happened to you. It is not good. How much you love Jesus.
Kuna kitu kimetokea kwako ambacho sio kizuri, lakini ni kwa kiasi gani unampenda Yesu?
Okay, you did a mistake that caused pain,
Ndio, ulikosea, bali umefanya kosa ambalo limesababisha maumivu, maumivu ya kibinadamu.
human pain, but how much you love God
Lakini kwa kiasi gani unampenda Mungu,
will make you to stay.
hiyo itakufanya uendelee kukaa,
And at the end of the day, you become better.
na mwisho wa siku ukawa bora zaidi.
Because the more your spirit,
Kwa sababu kwa kadri roho yako,
the more your spirit love God so much, one day your spirit will be strong.
kwa kadri roho yako inampenda Mungu sana, siku moja roho yako itakuwa imara,
Your human will be strong.
Amen.
Because we are in the journey.
kwa sababu tuko safarini.
We are in the journey.
Tuko safarini.
What command our body
Nini kinaamuru miili yetu kuwa hapa?
to be here? Let us check.
Acha tukague.
Ninataka unifundishe leo neno, ninataka Nataka unifundishe leo.
Inside God presence.
Na mengi yameumiza moyo wangu, nina mengi yameuzonga moyo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.